Mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na habari za asubuhi. Tunamshukuru Mungu ambaye ametulinda na kututunza tulivyokuwa tumelala kama wafu. Mungu wetu amekuwa mwaminifu kushughulika na maisha yetu, na kwa neema yake ameturuhusu tukaiona siku hii njema, siku ya Ijumaa. Acha nafsi zetu na moyo wetu ukiri mbele za Bwana kwamba hatuna Mungu mwingine ila huyu Mungu wa Ibrahimu, huyu Mungu wa Isaka na huyu Mungu wa Yakobo. Nikupe hongera basi kuchaguliwa siku hii nzuri, siku ya Ijumaa asubuhi, nikijua wengine hawajapata kifungua kinywa, chakula cha asubuhi ama chai ya asubuhi, lakini kuna wengine wamekwisha kwenda barabarani kwa vyombo vya moto ili kuwahi kazini. Yote hayo ni mema na tunamshukuru Mungu wetu. Utakapopata neema ya kufungua akaunti hii ya YouTube, MADHABAHU ya FARAJA, basi tuweze kufarijiwa wote na Bwana na kutiwa nguvu sote na Bwana katika ibada ya asubuhi, tuweze kukilikiri jina la Bwana pamoja. Ni kwa nini neno la Bwana linakuja kwako asubuhi, mchana na jioni? Ni kwa sababu kule nje tulipo tumezungukwa na maneno mengi ya watesi, tunatamkiwa maneno mengi yenye negative energies ambazo lengo lake ni kuturudisha nyuma, kutufanya tuwe na mark time, kutufanya yale tunayoyawaza na kuyapanga yasisonge. Lakini madhabahu hii ya Faraja katika akaunti yetu ya YouTube au utakapoiona kwenye mitandao ya kijamii, lengo lake ni kuleta neno la Mungu kwako likuzunguke, lakini maombi ya kuzunguke, kwamba shetani atakapokuja kwako aweze kukosa nafasi kwa neno au kwa tendo. Basi mpendwa, karibu na ibada hii tumeianza katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pale ulipo ungesema amen. Nitaimba wimbo wa asubuhi, na tafadhali kama unaufahamu imba pamoja nasi. Ni kwa nini kuimba? Moyo wetu umeumbiwa kuimba. Kwa sababu gani? Moyo wetu umeumbiwa mazingira ya kule Edeni. Edeni kuna miluzi ya ndege na wanyama na nini, ndicho Mungu alichotuumbia. Na sisi tunapoimba moyo wetu unakuwa na afya, ndio kusema na mwili wetu unakuwa na afya. Lakini mahali fulani akasema, wewe usipoimba basi atainua hata mawe. Tusisubiri mawe yaimbe, tutaimba kwa akili, lakini tutaimba kwa moyo kumwimbia muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Imba pamoja nami. Naamka mimi tena kwa nguvu na afya. Ni namba 220 kwenye kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Naamka mimi tena kwa nguvu na afya, na moyo wangu Baba wakusifu wewe. Baraka na furaha popote zimejaa, zatoka kwako wewe, zimetuingia. Twaimba sifa zako kwa mioyo na vinywa, miti wanyama wote wakusifu Bwana. Na sisi twapaliza sauti zetu sasa, maisha yetu yote yawe sifa pia. Maisha yetu yote yawe sifa pia mbele za Mungu, lakini mbele za marafiki zetu na wale wanaotuzunguka. Maisha yetu yote yawe sifa pia. Funika macho yako tuombe.
Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeviumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tunalihimidi na kuliinua jina lako asubuhi ya leo. Tunasema asante kuturuzuku uhai na pumzi hii uliotupa kwa neema yako. Asante kuturuhusu kuiishi siku hii na kuiona, e Bwana. Tunakushukuru sisi na wake zetu, tunakushukuru na waume zetu, tunakushukuru na watoto wetu wa kiume na wa kike, wale ambao wamekwenda shuleni tayari au wale ambao wanakwenda shuleni, kwa ajili ya wale ambao wako kwenye vyombo vya moto, wale ambao wanakwenda kwenye biashara zao, kwa maduka na kwenye biashara za vioski na kule kwenye masoko mbalimbali. Tunakushukuru kwa ajili ya wale ambao wanabaki nyumbani wakitenda kazi za nyumbani, home chores. Mungu tunakusihi kwa jina la Yesu, tufunikwe kwa damu ya Yesu. Funika madereva wote, funika watu wanaofanya kazi mbalimbali za kwenye migodi, kazi za uvuvi, wanaoendesha ndege, wanaoendesha mashine mbalimbali kwenye viwanda vyetu. Mungu, walimu wote kuanzia chuo kikuu mpaka baby class, Mungu waongoze wote na kuwalinda kwa damu ya Yesu. Tuongozwe na kufunikwa kwa damu ya Yesu. Siku hii ikawe njema na ya baraka nyingi. Tuone wema wako katika nchi hii uliotupa, e Bwana. Basi tunatamani siku hii ukaanze nasi na ukamalize pamoja nasi, e Bwana. Iwe imejaa mafanikio, iwe imejaa baraka. Tuwe tumetengwa na nguvu za giza, tuwe tumetengwa na influence ya kimapepo na kimajini na roho mbaya za kutoka kwa adui, kwa jina la Yesu. Kwa sababu neno lako linasema wewe ulikuja ili sisi tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Lakini shetani alikuja ili kututesa na kujaribu kututoa kwenye mikono yako. Baba, sisi tunajiweka kwenye mikono yako yenye nguvu ili tulindwe nawe. Basi siku hii ya Ijumaa ikajae mafanikio, ikajae baraka, ni sisi na familia zetu, na yale magumu ukienda kuyarahisisha kwa jina la Yesu, na ukatusaidia kufanya njia pasipo na njia mbele yetu, e Bwana, tukafanikiwe kimalengo, tukafanikiwe kifedha, tufanikiwe kiuchumi, tufanikiwe katika projekti zetu mbalimbali, e Bwana, kwa jina la Yesu. Kazi za kilimo, kazi za kila aina tunazozitenda, tukiongozwa nawe na tufanikiwe nawe. Ukatubariki sasa kuanzia aliye mkubwa mpaka aliye mdogo, na tunajifunika kwa damu ya Yesu. Tunawakumbuka na wale ambao ni wagonjwa katika mahospitali mbalimbali hapa Tanzania na kule nyumbani kwetu, mahali mahali walipo wagonjwa kwenye vitanda vyao. Ee Bwana, wapulizie tena pumzi yako ya uhai, wakawe hai, wakapone, wakawe wazima kwa jina la Yesu. Huyu baba, huyu mama, kijana wa kiume na wa kike akapone kwa jina la Yesu. Tunavunja nguvu za magonjwa, tunavunja nguvu zinazowasigina kwenye vitanda vyao vya kuugua kwa jina la Yesu. Kwenye vitanda hivyo wainuke, wawe wazima, wawe wazima, wawe hai tena kwa jina la Yesu. Na wale waliopata shida mbalimbali, waliofiwa ama waliopata losses mbalimbali, tunawaleta kwa mikono yako yenye nguvu, wafute machozi na kuwaimarisha tena. Ni katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na hata wale wanaojiandaa kwa ajili ya harusi zao, wenye send off zao leo, waliokuwa na send off zao jana, tumekushukuru. Ambao wanakuwa na harusi wiki hii, tunakushukuru kwa ajili ya walinde na kuwatunza na kuwabariki na kuwakumbusha kwamba wewe ni yote katika yote katika maisha yao. Utubariki sasa na milele, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunapoenda kusikia neno lako ukatubariki. Ni katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini, na kila mwenye imani aseme amen. Ninaleta neno la Mungu kwako mtu wa Mungu kutoka katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8, nitasoma mstari wa 37. Warumi mlango wa 8 mstari wa 37. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana, pale ulipo ungesema amen. Neno la Mungu linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ninaomba nirudie.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mwana wa Mungu, sikiliza. Neno la Mungu linasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Sikiliza, ni mpango wa Mungu kwamba kwenye kila kitu kinachokuzunguka ushinde, kwenye kila kitu unachokiendea ushinde, kwenye jambo lolote ambalo unalipanga kulitenda ushinde. Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Sasa neno tunashinda ni present continuous tense. Tunashinda. Hebu sema tena pamoja na mimi, tunashinda. Kwa wale wanaosoma lugha ya Kiingereza neno hili tunashinda, tuna maana yake ni present continuous tense. Ni jambo endelevu kwenye maisha yako kwamba katika kila unachokifanya ushinde. Kwa hiyo siku hii ya leo ninakutamkia roho ya kushinda. Kwenye biashara ushinde, kwenye mipango yako mbalimbali ushinde. Let you be surrounded with a winning spirit. Na kinyume cha kushinda ni kushindwa. Kinyume cha kushinda ni kushindwa. Sasa mpango wa Mungu sawasawa na neno la Mungu kwenye Warumi 8:37 ni wewe ushinde. Ninakutamkia roho ya kushinda leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila utakachokishika kwa mikono yako ushinde. Kila utakachokishika kwa mikono yako kishikike. Kila unachokipanga kukifanya siku ya leo, siku ya Ijumaa, ushinde kwa jina la Yesu. Tazama, tunaiendea weekend hii. Hebu ujawe na roho ya kushinda. Mama pale nyumbani ujawe na roho ya kushinda. Watoto wanaokwenda shuleni kusoma wajawe na roho ya kushinda. Pale nyumbani tuzungukwe na roho ya kushinda na wala sio ya kushindwa, kwa jina la Yesu. Katika maisha yetu roho ya kushindwa ing'oke na mizizi yake kwa jina la Yesu. Sema amen. Ing'oke. Wewe ni yule ambaye umesikia ujumbe wa neno la Mungu, hata ukisema wewe utakuwa kichwa na wala si mkia, utakuwa juu tu na wala si chini. Maana yake kwenye mpango wa kimungu ni wewe kuwa mshindi, ni wewe kuwa mshindi. Anyhow uwe mshindi, utoke kwenye hilo jambo ukiwa mshindi, utoke hapo hospitalini ukiwa mshindi, umepona. Utoke kwenye hilo gari ulilopanda, safari unayoiendea, utoke huko ukiwa salama na wala sio umekufa, kwa jina la Yesu. Hapo shambani, kazi zako za kupalilia mahindi au maharagwe, utoke hapo ukiwa una ushindi, maana yake uvune sana. Kwenye duka lako leo unapolifungua uuze sana. Hapo sokoni kwenye biashara ya kwako uuze sana, na kwa sababu ni roho ya kushinda ambayo Mungu amekutamkia, basi wateja watoke kaskazini, kusini, mashariki na magharibi waje kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Wale wanaofundisha katika mashule, Mungu akuletee wateja, akuletee watoto kutoka pande zote, waikimbilie shule yako katika jina la Yesu. Unajua nini? Popote pale ulipo, kwenye kazi unayofanya, ni ofisini au nje ya ofisi, ujawe na roho ya kushinda na wala sio ya kushindwa katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini katika mambo hayo yote, sema tena, mambo hayo yote. Mungu anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Yesu alishatupenda akakufia msalabani. Ninakutamkia ushinde, ushinde, na siku hii ya leo ijaye ushindi. Ubarikiwe na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na Ijumaa ya leo iwe njema sana kwako, in Jesus name. Sema amen. Waliobarikiwa na Bwana waseme amen. See you shining in Jesus name. Sema amen.